بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita mwanzo wa babu al-i'rab. Tulisoma al-i'rab kisha tukaisoma tanbih aliyoitaja katika taaliqat zake, akaeleza albina, jambo ambalo mwandishi rahimahullah hakuligusia kwa sababu ukifahamu i'rab moja kwa moja utakuwa umefahamu albina, kwa sababu ni kinyume chake. Na leo biidhnillah taala tutasonga mbele katika kilichobakia kwenye babu al-i'rab. Qala rahimahullah: wa aqsamuhu arba'a. Aqsamuhu yarji'u ila madha? Al-i'rab. Wa aqsamuhu arba'a: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Qala wa aqsamuhu arba'a, vigawanyo fa i'rab ni vinne. Qala fi at-ta'liqat ay أقسام الإعراب بالنسبة إلى الاسم والفعل أربعة. قال أقسام الإعراب بالنسبة إلى الاسم والفعل أربعة. Vigawanyo vya i'rab, kiangalia ism na fi'l ni vigawanyo vingapi? Nne. Qala la khamisa laha bittifaq, hakuna atakayeweza kuleta nje ya hivi vitu vinne au vigawanyo vinne kwa ittifaq ya wana nahwu, kwa ittifaq ya wanawavyuoni wa nahwu, hakuna ikhtilaf baina yao kwa vigawanyo ni vinne: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Mmevishika hivi? Hebu tutajeni. Ya kwanza raf'un, ya pili nasbun, khafdun wa jazmun. Vigawanyo vingapi hivi? Nne. Kuna cha tano, ambaye ajua cha tano yatasaddaq, atupatie na sisi tufaidike. Hakuna, ni hivi vinne peke yake. Qala raf'un, تعليق. قال هو تغيير مخصوص علامته الضمة أو ما ناب عنها. هو تغيير، والتغيير هو تحويل من حالة إلى حالة أخرى. Tulizungumza kuwa taghyir ni kubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwa hivyo kusema taghyirun maana imebadilika. Yawezekana kuwa ilikuwa katika nasb ambao ni fatha kwa mfano alama ya asl, kisha ikageuka ikaja kwenye nini? Kwenye rafa. Mfano darabtu zaidan, kisha ikaja sentensi nyingine jaa zaidun. Kwa hivyo tizama hapa neno Zaid au ism hii ya Zaid imekuja katika sentensi ya kwanza ikiwa ni mansub na fatha, darabtu zaidan. Katika sentensi ya pili ikaja jaa zaidun. Kuna taghyir ama hakuna taghyir? Naam, ipo taghyir. Kwa hivyo ndio hapa akasema taghyirun makhsus ay khas Makhsusun maanahu khas, ni kubadilika khas. Alamatuhu dhamma, alama ya rafa ya kwanza kabisa au ya asli yake nini? Dhamma, au ma naba anha, au kinachokuja kwa niaba ya dhamma. Na ma naba anha tutakuja kuyasoma huko mbele. Kwa sasa shika haya kuwa dhamma ndiyo asli ya alama ya rafa. Ma naba anha insha Allah nati biidhnillah taala ila hadha almawdhu'. Sijui mmeeleweka hapo kwa kwanza. Ikiwa mmeelewa hapo, moja kwa moja tuingia katika nini? An-nasb. Qala wa nasbun, na nasb huwa taghyirun makhsus alamatuhu al-fathatu au ma naba anha. Na maelezo katika nasb ni yale yale maelezo yaliyoko katika nini? Ar-rafa. Kama vile rafa alama yake ni dhamma, nasb alama yake nini? Ni fatha. Na kuna vinavyokuja kwa niaba ya fatha tutakuja kuvisoma insha Allah. Qala wa khafdhun huwa taghyirun makhsus alamatuhu al-kasratu au ma naba anha. Khafdh alama yake asli nini? Ni kasra au inayokuja kwa niaba ya kasra. Qala wa jazmun wa huwa taghyirun makhsus alamatuhu as-sukun au ma naba anha. Alama ya jazm nini? Sukun au kinachokuja kwa niaba ya sukun. Kwa tumeona hapa kuwa aqsamu al-i'rab kam? Arba'a. Ya kwanza rafu, kigawanyo cha pili nasbun, tatu khafdhun, na nne. طيب ما هو الرفع؟ قال هنا هو تغيير مخصوص علامته الضمة أو ما ناب عنها. والنصب tumeona nasb alama yake nini? Ni fatha au ma naba anha. والخفض طيب، kwa hivyo khafdh alama yake ni kasra au iliyokuja kwa niaba ya kasra. Waljazmu, kwa hivyo alama ya jazm nini? Sukun au ma naba anha. Mpaka hapa mmeelewa? Tayeb, songe mbele. Qala falil asma'i min dhalika arraf'u wan-nasbu wal-khafdhu wala jazma fiha. فللأسماء من ذلك، من ماذا؟ من هذه الأقسام الأربعة. الرفع نميلeo رفع ni kitu gani? والنصب نميلeo نصب ni kitu gani? والخفض نميلeo khafd ni kitu gani? Hizi alama tatu au vigawanyo hivi vitatu vimebebwa na nini? Na al-asma. Wala jazma fiha, lakini ndani yake hakuna nini? Jazm. Qala fi at-ta'liqat ay anna al-asmaa akhadhat laha min hadhihi al-aqsam al-arba'a kam? Thalatha. Asma au majina yamechukua katika vigawanyo hivi vinne, vigawanyo vingapi? Vitatu. Wahia, navyo ni kama vifuatavyo. Kwanza الرفع كقولك صام زيد. أين الشاهد؟ زيد. Kwa hiyo tunaona kuwa Zaidun imekubali الرفع, Zaidun imekubali الرفع, صام زيد. والنصب كقولك أحببت زيدا.
Ashahid Zaidan imekubali nasb, na alama yetu ya nasb hapa nini? Ni fatha, ndio asli yake. Alkhafdhu kaqawlika farihtu bizaidin, farihtu bizaidin, ashahid zaidin. Qala wamtana'a fiha aljazmu, lakini jazm ikakataa, ambayo alama yake nini? Sukun. Wama naba anha, wama naba anhu, السكون وما ناب عنه. لماذا؟ قال لأنه مختص بالأفعال، وسباب سكون أو جزم ni khas katika nini? Af'al. Tumeelewana hapa? طيب، kwa haraka haraka, كم أخذت الأسماء من هذه الأقسام الأربعة؟ ثلاثة. ماذا وماذا؟ الرفع والنصب والخفض. من يأتينا بمثال في الرفع غير هذا المثال؟ Hapa amesema sama Zaidun, nani atatupa mfano mwingine? Naam, jaa Zaidun. Ala yujad Amr au Muhammad au kadha? من يأتي بمثال آخر؟ ذهب محمد. بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. اسم آخر؟ رجع معاذ، رجع معاذ. Kwa hii ni mifano ya rafa. Tuje kwenye mifano ya an-nasb. Hapa amesema ahbabtu zaidan. Man yatina bimithal? Naam, رأيت زيدا. لو قلت عليا يا جماعة كل واحد على زيد، الله يرحمه يا زيد. نعم، ضرب علي محمدا. سمى ضرب علي محمدا، الشاهد محمدا. Tukisema ashahid tukusudia pale tunapokusudia, bimaana haimaanishi vingine havina maana. Kwa mfano hadithi ya Ibn Umar, bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Hii hadithi kama mmegundua katika kila mlango katika milango ya fiqh ya zile nguzo nne, utaona hii hadithi yatajwa mwanzo. Kwa nini yatajwa mwanzo? Kwa sababu kuna mahalu shahid. Sasa tukiisherehesha katika kitabu sala tutachukua mahalu shahid iqam as-sala. Ikiingia kwenye zaka itakuwa itai zaka. Ikiingia kwenye siyam, siyam Ramadhan. Ikiingia kwenye haji itakuwa shahid ni haji albayt. Unafahamu? Kwa sisi tunataka ile shahid. Daraba Ali Muhammadan, daraba ni arabi yake, Ali na arabi yake, lakini sisi hatutaki zote, sisi tunataka nani? Muhammadan pale mwisho kwenye shahid. Kwa hivyo waweza kutoa mfano kama hiyo. Mwingine pengine ana mfano ya nasb, shasema. Naam, كتبت رسالة. ما شاء الله أبا بكر جزاك الله خيرا. قال كتبت رسالة، بارك الله فيك. الشاهد رسالة. الخفض، الخفض من يأتينا بمثال في الخفض؟ قال هنا فرحت بزيد. من يأتينا بمثال؟ نعم يا سعد عندك. قال هنا فرحت بزيد. نعم. غضبت ليوسف، يعني كثير من الناس مبتدئين إذا رأوا يوسف مفتوح، ليوسف مفتوح، hakuna kasra hapa, watauliza kwa nini sitaki kuwatia kwenye bahari hiyo bado. Utafukuza watu. Bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuassiru ya jamaa, bashiru wala tunaffiru. Ni kama unilete mfano wa manaba anha, saisi ikubali, kifika mahali pake utatoa. Naam, naam. Marartu bi aliyin, sawa sawa. Ashahid Ali. Naam, naam ya Zaid. الناس ضربوا أمثلة لزيد. نعم يا زيد.
Takallamtu biSa'id, hal hadha alkalam mustaqim? La. Taqulu kallamtu Sa'idan, ma taqulu takallamtu biSa'id. Yani kama ule Sa'id alikuwa ulimi wako ndio unayemtumia kuzungumza ama mdomo wako, ama kupitia hivyo. Naam. Ataitu bimithalin, shahid hapo nini? Mithalin katika khafdh, mithalin. Naam. Akramtu, ma asma, akramtu Sa'din. Oh, maf'ulun bihi itakuwaje majrur jamani? Sio mtihani huo, hakuna kitu kama hicho. Akramtu Sa'idan itakuwa sawa. Naam. Marartu bi Abdurrahman. Sasa huyu sasa aleta mtihani mwingine, lakini akusudia abdi ile pale ni majrur. Barakallahu fikum. Yatosha mifano kwa tumeelewa hapa, sio? Tuendelee mbele. Qala walil af'ali min dhalika الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Tumeona kuna asma imechukua الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها. أما الأفعال فأخذت ماذا؟ الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. قال أي أن الأفعال أخذت لها من هذه الأقسام الأربعة ثلاثة. Kwa hivyo af'al imechukua ngapi? Tatu. ثلاثة أيضا، وهي الرفع كقولك ينجح المجتهد. الشاهد ينجح ni fi'il gani? Fi'il gani? Usikie mtu asema madhi hapa, ama sikio yangu labda. طيب, ni fi'il mudhari'. Nafahamuni kitu kimoja, hii hukumu ni katika fi'il mudhari' peke yake. Ama fi'il madhi na fi'il amr nini? Ni mabni, ni mabni. Ama ikija katika fi'il madhi na fi'il amr ni mabni, au tutakuja kuzungumza mbele inshallah. Lakini hapa hakuna isipokuwa fi'il gani? Mudhari'. Yanjahu almujtahidu, الشاهد ni katika nini? Yanjahu. طيب, النصب كقولك لن ينجح متكاسل، لن ينجح متكاسل. الشاهد ينجح. Naona mwisho kuna nini? Kuna fatha, sio? والجزم كقولك لم ينجح مهمل، لم ينجح مهمل. الشاهد ينجح. قال وامتنع فيها الخفض، lakini khafdh ikakataa. Khafdh alama yake nini? Kasra, ma yanubu anha. Limadha? Li'annahu mukhtassun bil asma, imehusishwa na asma peke yake, majina. قال وعلم مما سبق أن الأسماء والأفعال اشتركت في الرفع والنصب. Kwa imefahamika hapa kuwa asma na af'al zote mbili zimeshirikiana katika vigawanyo vingapi? Viwili, الرفع والنصب. واختصت الأسماء بالخفض, lakini asma ikawa imejihusisha nafsi yake na khafd. واختصت الأفعال بالجزم, na af'al upande wa jazm ikachukua kitu ambacho asma hana, katika asma hakuna. Turudi tena, kam lil asma min hadhihi al aqsam? Thalatha. Kwanza الرفع Ya pili an-nasb, ya tatu al-khafdh. Je, kuna jazm katika asma? La, wala jazma fiha. Wal af'al الرفع والنصب والجزم. Je, kuna khafdh katika af'al? Hakuna khafdh. Sawa. Nani atatupigia mfano wa fi'il ambao ni marfu'? Fi'il ambao ni marfu'. Yaf'alu al-fa'ilu, afanya mtendaji. Toa mfano mwingine. Yaktubu al-mudarrisu, ashahid yaktubu. Barakallahu fik. Naam. Yal'abu al-kasulu, fanya mchezo yule mvivu. Yani yeye ni mvivu lakini ikifika wakati wa mchezo amechangamka. Tayeb. Naam ya Bashams. Ta'kulu al-bintu, sio yaakulu. Ta'kulu al-bintu. Ta'kulu al-bintu. Naam. يقرأ الكتاب ما يقرأ الكتاب؟ كتاب chasoma. ايوه، يقرأ التلميذ. يقرأ التلميذ, mwanafunzi asoma. طيب, tusonge mbele. Fikiri imeeleweka katika rafa. An-nasb. An-nasb, nani atatupa mfano? An-nasb. Walid, tupe mfano wa fi'l mudari' mansub. Naam. Lan yafuza al-kaslanu. Lan yafuza al-kaslanu. Ashahid yafuza ni mansub. Naam. Naam, wengine wako kimya kabisa. Anataka watu wengine sasa watoe mifano. Wewe toa mfano. Ha? Sisikii. Lan yaakulu. Sasa itakuwaje ni mansub na wasema lan yaakulu? Asema lan yaakulu sariqun. Sawa hiyo sentence? Jamaa wamekataa kabisa, sema umevuruga, umeharibu kabisa. Msaidieni. Msaidieni. Hiyo hiyo yake hiyo itengezeni vizuri. Bwana witu wataka kumalizia. Ha? Lan yakula as-sariqu. Hamwivi hali hapa. Sasa Muadh. Lan yasriqa almu'min. Sasa lan toeni sasa tume nyingine. Nani atatupa mfano mwingine? Naam. Uridu an adhhaba ila suqi. Barakallahu fika. Tumia an. Tosha. Twende kwenye jazm sasa. Twende kwenye jazm. Watu watupe mifano ya jazm. Kuna wengine kimya kabisa huko nyuma. Toa mfano wa jazm. Hapa ametoa mfano lam yanjah muhmilun. Naam. Lam yahfadh at-talib ad-darsa. Ingawa hapo ukiunganisha lazima itakuwa nini? Na kasra ambayo ni arid. Ambayo ni arid kwa sababu kuna sukun zimekutana ngapi? Mbili. Lan unasema lam yahfadh ambao ni lam yahfadh at-talib ad-darsa. Sawa sawa. Barakallahu fik. Naam. Lam yanjah kafirun. Bidun shak, lakini hiyo ndio iko hapa hapa. Lan yanjah kafir. Naam. La ta'kul wa anta shab'an. Wewe umeshiba kisha wala. Hakuna watu wajui kujipima. Yeye wala tu. Na ikija tena atakula. Na ikija tena atakula na ameshiba tayari. Sawa, la ta'kul wa anta shab'an. Naam, Ustadh Abu Bakr. La tukthir min adh-dhahiki. La tukthir min adh-dhahiki. Usikithirishe kucheka sana.
Tosha, nafikiri kwa mifano yote itakuwa imeeleweka. Nani aweza kuleta sentensi ambayo ina ism mansub na fi'il pia iwe mansub katika sentensi moja? Nani aweza kufanya hivyo? Atupe mfano hapo. Naam. Mashaallah. Asema dhahaba aliyan. Du. Hiyo ni nyundo hiyo kwa mtu wa nahwu, umempiga ya kichwa. Asema dhahaba aliyan. Saa nyingine huwa kama mfano bado hujaitengeza mwanzo itengeze vizuri kisha ndio ulete. Kisha ndio ulete. Haya basi maftuh iwe ni mansub iwe ni almuhim, uchanganye baina ya asma na af'al. Changanya baina asma na af'al. Naam. عندك لن يأكل محمد سمكة. طيب hapa ashahid يأكل ni mansub, sio mansub. Aha, Muhammadun ni marfu'. Unaona imechanganya baina al-asma wal af'al, na huku imechukua rafa na huku imechukua nini? Nasb. Nafikiri itakuwa imeeleweka insha Allah. Tumalizia kuwa ulima mimma sabaqa anna al-asmaa wal af'al ishtarakat fi madha? الرفع والنصب، واختصت الأسماء بماذا؟ بالخفض، واختصت الأفعال بالجزم. فهمتم الدرس يا إخواني؟ فهمتم الدرس؟ هل فهمتم الدرس؟ الحمد لله. نسأل الله أن يسهل لنا ولكم يا رب. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.